Nawajua. Yaani hapo ndo kitu ambacho mimi akikuwepo ananiacha kwamba kuongea yani kitu. Yani yeye anaongea kitu ambacho mimi sijamwambia. Yani kitu ambacho nipo nafikiria ya na ni kitu ambacho ni cha ukweli. Yani akiongea kitu fulani na ni cha ukweli kabisa, bali kweli hicho kitu mimi nakitaka na nilikuwa nakifikiria kweli hicho kitu. Nilivyoingia pale akaniambia namleta hapa mtu, wewe ukishamaliza wewe utatoka. Huyo mtu wewe utamwacha tu mumu. Mimi ndo ambaye nitakuwa hapo nitakayemalizana naye nikija humu ndani. Nikamwambia basi haina shida. Sasa pale nikaogopa sasa kumwambia kwamba bana mimi nilikuwa nataka mwanamke ambaye ana shape, mahips ambayo ipo vizuri. Sasa mimi sinaogopa sasa kumpointia, kumwambia bana kama ni kwenda kunitafutia, kanitafutia mwanamke ambaye ni mzuri, labda kama ni hata kama akiwa mweusi ama mweupe ni mradi awe kama mtoto yani wa Kitusi wa Rwanda, yani kishepu kiwepo. Sasa nipo nawaza hiki kitu nimwambie tena, nikimwambia ndo ataniona kabisa huyu mtu kapewa ofa, bora kama kazidisha. Kwa hiyo nikamwa mbona kama kaiendekeza kaiweka mbele, na amesha niambia tamaa ndio inayosababisha yeye wanawake mimi nifanyeje, niharibikiwe na nguvu zangu zipungue, ambazo ni za nini?
Keza tamaa.
Ni za kiuchawi, yani ni nguvu ambazo za kishirikina zipungue. Lakini baada hapo kama niambia subiria sawa mwanamke, mimi nakuletea wewe hapo mwanamke. Baada mle ndani nikaa nimemsikia kama anapiga mluzi. Amepiga mluzi pale, akama ongea pale anavyojua yeye, kaongea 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 kaongea, kaniambia simama huko hivi ukutani. Nikaa nimesimama kabisa, nimejegesha kabisa ukutani, simama hivyo hivyo. Kaongea maneno yake ambayo anajua yeye ya kiganga, kaongea wazee sijui na nini, kaongea kaongea. Mwisho wa siku yani ukutani, yani mimi nimeangaliana na ukuta wa pili. Katika ukaangalia akawa amechukua tu mkono wake, akawa ameenda hadi pale kwenye ukuta, kama ubamiza ukuta hivi, pufu. Ile katika kubamiza ukuta hivi kabisa, yani nikasikia ni kama kishindo, yani utafikiria kwa sababu yeye mwenyewe nikimuona na kitu ambacho alichokifanya pale, yani ni vitu vile tofauti alivyochukua yeah, yani ule ukuta yani kama anaupiga kofi, yani nikasikia hadi ukuta yani kama nyumba inavyotingishika kama kishi, yani kama inalia kama kitu kizito, yani ndio nikaa nimesikia vikishi.
Yaani kama ameupiga kofi. Yaani kama labda amegongwa na kitu kizito, gari labda.
Hadi mimi mwenyewe nilikuwa nimemshangaa, yani mkono wake yani ulivyo, mimi mwenyewe tu kwamba yani nilivyo nikipiga pale siwezi nikatingisha nyumba kama vile, yani
Yaani kama unaweza kusema labda pikipiki au gari imegonga.
yani kama imegonga vile, yani kama tetemeko, nikasikia tu pale alivyopiga pale ukutani, ile kutoa tu mkono pale vile akawa ametokea mtu ambao ni wa kike, na alivyotokea pale na yani ana minywele kabisa, yani yupo kama niambia huyu hapa hivi ni msukule, na huyu hapa ndio anatakiwa ufanye naye mapenzi kwa sababu unapenda wanawake. Kwa hiyo hapo unabidi ufanye naye mapenzi, ukimaliza ufanye naye mapenzi mimi utanikuta hapo nje. Huyo mtu utamwacha wewe mume. Ni mtu ambaye alikuwa ni yani mtu ambaye anatisha, yani mtu ambaye sura sijaiona hata sura yake kwamba sura yake ambayo ipoje, yani sura ambayo sijaiona na wala sijajua kwamba ule mtu alikuwa ni nani.
Sura ni mbaya tu.
Yani sura ambayo ni yani inatisha, yani uchafu uchafu, yani mazingira yale ya msukule, aogi, aswaki, afanye nini, yani inatisha kabisa, ni sura ambayo ni mbaya.
Vipi kuhusiana na maumbile ya chini? Alikuwa kama unavyotaka?
Yani maumbile yake ya chini alikuwepo vizuri kiukweli, maumbile yake ya chini alikuwepo vizuri, shape tu nini na nini, ila
Hilo lipo kwenye sura.
kwenye sura, yani sura sijamuona, afu maumbile kwamba yani kwa sababu alivyokuja pale, yani alikuja yani mtupu, yani kama alivyozaliwa safi, na yeye maziwa yake hapo safi, hayajalala, yani hapo tu safi tu, ila kaja yani na kama ambavyo ninavyovipenda, ila tu kasoro mtu mwenyewe nywele ni nyingi, uso sijauona hata uso wenyewe upoje, yani kucha ni ndefu, kucha miguuni na mikononi, yani ndefu, yani mtu yani hadi anatisha, nani ni mchafu, yani kachafuka zaidi ya maelezo, yani haeleweki, yani huku kwenye midomo, yani kama sijui kuna vitu alivyokuwa na kula vyeupe, yani vimeteremka hadi kwenye mwili huko, hadi kwenye maziwa yani simuelewi yani alivyokuwa.
Kama vitu vyako vile ambavyo unapenda.
Akaniambia hapo ndio inabidi ufanyeje, ulale naye. Akaambia hapo utamcontrol kama kawaida, maana huko control unajua, kwa sababu uwezo unao na wewe ndio utakayemuongoza.
Yaani wewe ndio utamuongoza.
Kwa hiyo mimi nikaa nimemuongoza, nikamwambia njoo, yani naongea naye na yeye mwenyewe ananisikia, ikiwa ila yeye ajibu njoo, yani anafuata tu amri, njoo fanya hivi, yani hamna kupinga, yani ni amri, fanya hivi, lala.
Ila hajibu. Anafuata tu.
Akawa amelala hadi pale chini, mimi nikaa nimevua nguo zangu zote, nikaanza kufanya naye, nikafanya naye, nikafanya naye, nikafanya naye, nikafanya naye, nikafanya naye, yani ninavyofanya naye, yani naona kwamba ni sielewi, yani pale ambako yani sielewi, yani kwamba sielewi hata mazingira, ila kitu ambacho nilichokuwa nakubali tu pale, kitu kimoja ambacho kilichonifurahisha kwa sababu ladha, kiukweli ladha mimi nimesikia ni ladha ambayo ni nzuri, Yani kiukweli, yani ladha ambayo ni tamu, kwa sababu japokuwa alikuwa ana zile shughuli za kusema mara kugeuka hivi, mara sijui akufanyie hivi, mara apande juu, mara hivyo vitu vyote alikuwa ana, ila mimi kitu ambacho nilichokubali yani ni japokuwa kweli ni mtu ambaye ana miaka zaidi, yani miaka na miaka hajawahi kuoga, yani yupo vile vile ni mchafu, ila nilivyofika pale yani nikasikia ladha ambao yani katika sehemu zote ambazo nilizopita pale ndio nikasikia ni ladha ambayo ni tamu zaidi ya maelezo, Yani ladha ile halisi kabisa yenyewe nikaa nimesikia pale, yani ladha ambayo ni tamu za kwanza, ile ladha yenyewe hadi ikanichanganya, nikaa nimesema mimi hapa hivi, yani mambo isio kusema kwamba huyu hapa ni msukule labda ni jini, japo kwa alikuwepo na ladha chali, yani zile nywele, yani hadi nimemaliza hadi leo sikujua kwamba nilitembea na mtu gani, yani bado nywele zilikuwa hapo ni nyingi.
Ladha halisi. Na ulienda
Yani sikujua kwamba nilitembea na mtu gani, ila mimi kitu ambacho nilichokubali ladha, yani alikuwa na ladha ambao yani kwamba hiyo ladha sijui, yani sijui kwamba mimi nitaielezaje, yani kwa mahesabu haraka haraka bado, yani nishapitia yani watu wengi sana, nishafanya yani mapenzi yani na wanawake wengi sana, yani wengi sana zaidi ya maelezo, yani wengi, yani nikisema yani ni wengi, yani hata zaidi ya 30 huko, yani ni wengi wanawake wengi, ila sijawahi kukumbana na mwanamke mwenye ladha kama yule msukule ambaye niliofanya naye mapenzi mara ya kwanza pale na kabisa Yani maumbile ambayo ipo vizuri, yani kwanza ndio maana kwamba hao wanawake wengine inatakiwa kwamba ili wewe usikie ladha ujue kabisa mimi nimefanya tendo, inabidi kwanza vile vionjo vionjo, mara unapanda juu, mara sijui unazungusha kiuno, mara ushikwe shikwe, mara unyonywe huku, mara uvutwe huku, hivyo vitu vyote ndio kidogo wanawake sasa ndio unasikia ladha, unajua kabisa bana, na mimi kweli nimetoka kufanya kitu na mtu.
Hebu ielezee hiyo ladha. Maumbile yake yako vizuri.
Yaani unatoka pale unabaki unamwaza, ila yule pale hivyo vitu vyote havikuwepo, ila ladha ambayo nilioisikia sijawahi kusikia ladha kama hiyo, na sina uhakika kwamba nitakuja kupata ladha tena kama ile pale. Yani ladha ambayo ni yani halisi kabisa ya mwanamke, yani ladha ambayo ni tamu hadi mimi mwenyewe najisikia nasema kabisa bwana, hii hapa ni ladha, yani hadi kumbukumbu, yani kwa pale, kwa sababu ule pale kutokana na yale mazingira na kitu ambacho, kwa sababu mara ya kwanza nilivyomuona kiukweli, kwa sababu ndio hivyo yani kwamba uhalisia wa wanaume, yani hata kama ni mtu, hata kama akiwepo chizi, ila akiona mazingira yake tu, yani ule pale, yani tuseme yani sehemu za mwanamke, yani ni lazima tu hisia pale itakuja mtu kishaamua kufuta hisia, ila kwa ule pale hadi tunaanza, mimi kiukweli mimi hisia yani ilikuwa sina.
Ulifanikiwa kwenda
Kwa hiyo kuna vitu pale hata katika kufanya tendo nilikuwa nafanya tu ile kwa kulazimisha, yani kwa kuforce tu, yani ndio hivyo, nilikuwa ni sina vibe na hicho kitu, ila nilivyofika ndani kwa kulazimisha hivyo, nilivyozama ndani, yani uliona tu mabadiliko yenyewe yanabadilika, yani kwamba minara ilienda kusimamia ikiwa ndani humo humo, yani utamu ambao uliopata, yani minara yenyewe mle ndani ikawa imesimama, yani yote kabisa, yani ikawa 4G ikawa imesimama, yani nakula yani kitu ambacho sijui kwamba nitaweka kitu, yani sijui nitaweka utamu wa aina gani, yani ni kama maharage ambayo umeyapika usiku alafu yamelala, unaamka asubuhi unacheka yale maharage waga yananata vile yanakuwa na mnato, yani kabla haujayapasha yale maharage, yani ukishaenda kuzoa tu hivi inabaki alama, kuna mtu kazoa hapa, yani hivyo kwa mazito, yani kitu ambacho ni kizito, yale maharage yanavyogandaga vile yanakuwa ni mazito tena yanakuwa ni matamu, ladha kama ile pale, yani kitu nakisikia kweli, unajua hichi hapa ni kitu. Na pale katika kwenda ule pale round ambayo niliopiga mimi nilipiga tu kama round kama tano, yani ndio nikapiga ni kwa sababu ya ladha, yani kitu ambacho
Yani ukiwa uko pale pale kupumzika.
Yani kwa sababu yani ile pale, yani pale kwa sababu pale mimi nilipiga tatu ambayo nikuwepo pale pale na hizo mbili ambazo ni za kupumzika, na akipumzika yani akaa tu vile vile, hamna masuala kwamba hii hapa kwamba nimeshapiga hivi hapa labda nisafishe nitoe hivyo vitu, yani vilikuwa kwangu mimi hamna, yani mimi ni hivyo hivyo, yani natulia kama dakika 2 narudia tena kama kawaida yangu, nikapiga, yani sijachoka na wala sijawahi kukumbana na mtu kama huyo.
Yani
Yani sometimes nikikaaga nikifikiriaga, yani hata kama nikiwa kwamba sina hata hisia zile, yani nikivutia tu hisia nikimkumbuka yule pale msukule ambao nilifanya naye tendo, yani ni lazima kwanza minara isimame, hata kama nikiwa kwa peke yangu, nikivutia tu ile hisia, kile kitendo nilichokifanya pale na ile ladha niliyokumbana nao pale, ule utamu.
Yani Mwanamke mwingine lakini hisia unatumia za
Yani hisia yani natumia ni za msukule, yani nahisi yani kama nipo pale kwa msukule, yani zile hisia zikija ndio mimi nafanya.
Kwa unaweza ukawa Lakini huna hisia naye, huna ladha kabisa.
Ndio, yani nishakumbana na wanawake wengi sana, yani unakuta yani ana ladha na mimi sina ladha naye hata Zile pale hisia Ya, yani navutia ni zile ambazo ni za msukule, yani zile hisia za msukule, yani nazivuta zile, naangalia kwamba nilifanyeje ile ladha yake, yani ilivyo ninavyovuta, ndio mimi nahisi kwamba hichi ndio kitu ambacho ninachokihitaji mimi.
Unavutia za msukule.
Kwa hiyo nilikuwa navuta yani zile hisia ni za msukule ninapokuwa nafanya kitendo, kufanya tendo pale na msukule. Mimi nikaa nimemaliza zangu pale, nikaa nimevaa zangu nguo, nikaa nimemwacha ndani, nikaa nimetoka. Nilipotoka pale nje, nikaa nimekumbana naye, akaanza kuniambia bwana, upo vizuri, unajitahidi.
Anakwambia hivyo
Yule binti yule akaniambia upo vizuri, unajitahidi, ndio mwanaume anatakiwa uwe kama hivyo. Sasa maneno ambayo anayoniambia ni maneno kama ananitaka, kama anitake.
Kwani wakati unafanya alikuwa anakutazama?
Ah, kwa sababu muda ambao mimi nafanya hakuwepo, Yeye alikuwepo nje.
Ila alikuwa anaona.
Yeye sasa baada ya kutoka ndio kama niambia, la, naona umejitahidi, upo vizuri, upo safi, na ndio mwanaume anatakiwa uwe kama hivyo. Wewe ni mwanaume ambao umekamilika, huwezi ukakosa vitu vyote. Yeye anavyoniambia ni mimi nabaki namshangaa, huyu mtu vipi? Mbona naona kama simuelewi.
Ukaelewa
Huyu mtoto yani hadi anasema huyu mtoto mbona mimi simuelewi? Yaani unajua ule mtoto yani mambo yake bwana anayoyafanya, yani kama ni mimi siyaelewi, yani mambo kama ya kitoto nini, ila akiwa kwenye kazi ule pale, yani ndio maana muitaga mama shetani, mama shetani ndio napendaga yani kumuita, kwa sababu ana mambo ambayo sijawahi kuona kwa mtoto kama yule pale, anaweza kafanya vitu kama hivyo. Moyo baada ya kumaliza pale, kama amebeba ni hapo vitu vyote mimi nimeshakukabidhi, na hapa mimi sioni kitu cha kukabidhi hapa, tumeshamaliza mitihani yetu. Kwa sasa wewe inabidi mimi nikubariki uende kufanya kazi kwa moyo mmoja, naenda utafute chumba kaa uanze kufanya kazi, uanze kufanya kazi na wazee, kwa sababu ameshakwambia kwamba wewe unatakiwa unawafanyia kazi, na unapokuwa unafanya kazi ukiuza hela, unapokuwa unauza zile hela, yani inatakiwa kule uende nazo. Yani ukienda tu kufanya biashara ukiuza, ukija na hela unaenda, ukishafika kule ndo kuna ile pasenti yako ambayo utakuwa unaipata wewe, kwamba ya kwako ni hii hapa, yani mimi nafanya nao kazi wale pale, na wewe ya kwako hii hapa, ndio utakuwa ufanye vitu kama hivyo hapa. Wewe tu unaenda unauza, unakula, unafanya mambo yako, usifanye kitu kama hicho. Mimi nikamwambia ina shida, hilo tatizo dogo sana. Nikaa nimemwaga pale, nikamwambia bwana, mimi naondoka hapa, tutazidi kuwasiliana na maisha yataendelea. Kama niambia haina shida. Nikaa nimeenda zangu boda hadi Mwandika, nikaa nimeenda zangu hadi ninapoishi. Nikaa nimefika zangu pale, ingawa ametulia jamaa wangu kwanza, nikaa nimelala zangu pale siku ya kwanza kimya, siongee kitu chochote, tunapiga tu story. Siku ya pili nikamwambia hapa nilipataka nyumba hapa, maana nilikuwa nataka sasa nifanyeje, nioe, niishi na mke, nifanye tu mambo yangu. Jamaa ananiambia ah, ila mwanangu inaonekana kwamba umerudi nyuma,
Yaani umebadilika.
Umebadilika hadi unatamani kuoa. Nikamwambia ndio hivyo, unajua kuna umri ambao unapokuwa unafikia mtu utafanya mambo yako, ila kuna umri ambao ukifikia inabidi vitu vingine kwanza uachane navyo, uanzishe mambo mengine. Ndio maana mtoto anapokuwa mdogo kuna ule muda ambao ni wa kutambaa, kwa sababu ule muda ambao anatambaa kuna vitu ambavyo alivyokuwa anavichezea chezea katika kutambaa kwake, ila akianza kutembea vile vitu anachana navyo, hapa anaanzisha maisha mengine. Anatembea, kuna muda ambao ataanza hadi ile darasa la kwanza, kuna vitu ambavyo alikuwa anavitumia hapa anaweza akachana navyo. Darasa la saba kuna vitu ambavyo ulikuwa unavitumia kuanzia mdogo unatambaa hivyo, yani kadri unavyokuwa unaenda unakuwa ndo kuna vitu unaachana navyo unaanza vipya. Kwa hivyo ni vitu vya kawaida. Akawa ananiambia na shida kweli, mimi nikaa nimetafuta chumba kwanza pale kwa niaba ya kutesti kwanza mazingira yangu. Nasema ambako nilipotafuta chumba kwa pale Kigoma nimeenda kukama.
Chumba kimoja.
Ah, yani pale nitafuta yani chumba ambayo kilikuwa sio chumba kimoja. Ilikuwa ni nyumba ambayo ya vyumba viwili na sebule. Alafu ningesema ambako nilipoenda kukaa kwa pale Kigoma nilikuwa nimeenda kama eneo ya Kilimahewa.
Hapo ndo town.
Yani hapo hivyo ni town tena ni ndani ndani kidogo, yani Kilimahewa kama unaelekea elekea Burega huko. Yani sehemu ambako ni town kabisa. Ila ni ile town ambayo kidogo unaweza ukajificha, yani sehemu ambako mtu unajificha.
Kumepoa.
Sehemu ambako kumepoa.
Wanakaa watu ambao
Yani watu ambao ni watulivu, hamna uswahili, hamna jirani kamombe chumvi nini na nini, yani sehemu ambako pamepoa. Yani nyumba ni zipo kwenye miti, yani kwenye majani hadi uchungulia hapo, kumbe kuna nyumba, hadi uone uzuri wa nyumba inabidi uingie. Sio mbali, yani ni pale pale town, yani ni kwa mfano kwamba ilivyo kama Oysterbay, maana kuna Oysterbay, kuna sehemu zingine unaweza kukuta kuna majani tu yamejaa, miti imepangwa, kumepoa, afu mle ndani kuna nyumba ambayo ni nzuri tu.
Ya kishua hadi kuiona kwako hiyo nyumba inabidi uangalie kwa makini.
Na washua hawapendi.
Na washua wapendaga yani sehemu zenye kelele kelele, mambo mengi hamna. Na baada hapo kutafuta kule hiyo nyumba nikawa nimepata, nikawa nimechukua vitu vyangu nikawa nimehamisha, afu nikawa nimetoa chumba kimoja kwa niaba tu ya mambo yangu pale. Jamaa yangu nikawa nimebeba na hapa ndio ninapokaa na hapa ndio maisha yangu, nataka nianzishe nifanyeje nioe. Jamaa yangu akawa ameniambia na shida. Kwa hiyo mchumba nikawa nimemwambia mchumba mimi bado sijampata. Ila naandaa kwanza mazingira. Sio kwamba nimlete mchumba alafu mimi sijaandaa mazingira nioe kabla sijaandaa mazingira. Mtu anapokuwa anaongea kwamba nataka kuoa, yaani kwamba bwana mimi nipo nataka nioe mwaka huu. Yaani kabla ya kuoa anajitengenezea kwanza mazingira yake yakae vizuri, chumba nini, vitu vya ndani nini, hata kama akija kuoa yani anajua kwamba mwanamke mimi nitamfikishia sehemu gani, atakula aje, na nimeshatega njia zangu za hela ile kwamba mwanamke asije akasumbuka. Tukaanza tena mambo ya kuombaomba inakuwa sio vizuri. Akama na basi haina shida mwanangu, kwa sababu ni hapa ndio tutakuwa tunatembeleana tunapiga story, nikamwambia mwanangu hilo tatizo dogo sana. Mara hapo kuhamisha vitu vyangu, chumba kimoja nilivyokiteua pale kwa niaba ya kuwekea vile vitu vyangu sasa, kama ambavyo ni dawa vile vibuyu nikavipanga panga mle nini kama kawaida, na chumba kimoja ambacho ni special kwa niaba ya kulala mimi kama mimi, kwa sababu hata wale misukule kuna sometimes nikiwaamrisha wakitoka kwenye kibuyu wanakuwepo tu katika kile chumba, wametulia tu, hawaongei na wapigi kelele ama wafanyi kitu chochote kile. Yani kama ya kwenye wanarudi nje. Kwa hiyo wenyewe wametulia mle, nikihitaji yani kuwaweka kwenye kibuyu mimi naweka yani nitakavyoamua mimi. Baada ya hapo ya kumaliza pale sasa ndio nikaanza sasa kufanyaje harakati sasa kufanyaje za upatikanaji wa pesa, kwa sababu mimi ni mtu ambaye nilikuwa naandaa yani ajali, kwamba ajali mimi naiandaaje nini, ila ajali mimi sitaongea kwamba bana mimi nilisababisha ajali fulani ile ajali fulani, ila kuhusu swala la ajali mimi sitaongea ajali na ajali ambayo nilio yani kwamba nilioisababisha mimi kwa ajali kwenyewe mimi sitaongea, ila mimi ni mtu ambaye nilikuwa nasababisha ajali. Tena mimi ni mtu ambaye nilikuwa ni mtu ambaye ule wa starehe. Sasa baada ya hapo kwamba nikawa nimetengeneza connection kwamba kwa sababu kuna ule ambao niliopewa yule mmoja ambaye niliopewa ule wa kike ule ambaye ni msukule tofauti na ule maiti ule ambaye ni msukule ule, nikawa nimepata soko, nikawa nimeenda kufanyeje kwenda kumuuza. Na huyo mtu kumuuza kwangu mimi ni mtu ambaye mimi nilienda naye Burundi, sababu ule pale ukitaka kwenda naye kusafirisha, yani kwamba kuuza hiyo misukule, misukule waga inauzika saa 5, saa 6, saa 7 hadi saa 8 ya usiku, yani ndio mwisho wa kuuza misukule. Na hapo misukule yani tunaenda katika ulimwengu mwingine ambao ni tofauti, kwa sababu kuna masoko ile ya minada, yani kama unavyoona ng'ombe mnadani, unaweza yani mtu ana ng'ombe wake kama 7, huyu 20, huyu 40, huyu sijui atakuwa na 100, huyu ng'ombe watatu wanne, mtu anakuja anaangalia bana, huyu hapa ndo ananifaa, naondoka naye, huyu hapa ananifaa, naondoka naye. Na kuna wale ng'ombe wengine wanauzika yani kama kwa oda, mtu unapiga simu bana, mimi nahitaji ng'ombe hivi na hivi, unaona, kwa sababu watu ambao wanaohitaji misukule yani ni wengi, yani kuna sehemu ambako maalum ukienda yani unakuta yani hiyo sehemu ambako kuna uwazi, yani huo hapo ni uwazi ambao ni wa kichawi, ambao hata kama kukuwepo kuna nyumba, sisi kwetu tunaona kwamba ni uwazi na tunafanya mambo yetu, tunamaliza, kila mtu anaondoka.
Yani ni kama soko.
Yani ni kama soko, kwa sababu kila nchi yani kuna soko duniani, yani kila nchi kuna soko yani la kuuzia misukule. Wa huku wa Kenya wanaletwa Tanzania, yani unauza na unanunua, yani kwa kama ni soko la mnada la kuuza misukule, yani kila nchi duniani.
Sehemu ambao kuna masoko kama hivyo, kuna madalali, kuna watu ambao labda ni madalali kwamba nao hapo ni wafanyabiashara wa kuuza na kununua.
Yani kwa sababu pale katika hilo soko hamna watu ambao ni madalali, kwa sababu pale ni wale ambao wanaokuja pale ni wale wauzaji na wanunuaji, kwa sababu ukihudhuria katika hilo soko, yani pale wewe umekuja kununua ama umekuja kuuza, sio kwamba kuja kutembea labda kushangaa. Hicho kitu ni kitu ambacho hakipo, na sio kwamba kila mwanachama labda kila mchawi ndo anafanya hiyo kazi ama kila mwanachama hiyo kazi hamna. Kwa wale watu ambao wanaohusika na hicho kitengo special ndio anatakiwa ni wanajuana wenyewe kwa wenyewe, ndio unakuta wanafanya hivyo. Maana kuna wengine unaweza kukuta ni mchawi ila hauzi misukule, afanye biashara ya misukule
wala hajawahi kuona
na wala hajawahi kuona misukule na wala hahusiki na mambo ya misukule, anafanya mambo yake mengine ya kichawi. Na kuna wale wachawi ambao yani wenyewe ni special tu kwa niaba ya misukule, ama anafanya kazi zote mbili, ya misukule na kazi nyingine labda ya kuroga, ya kufanya nini na nini, Yani vitu vingine kama hivyo. Sasa baada ya hapo nikaa nimepata kwamba hiyo issue kwamba Burundi, nikaa nimetoka nikaa nimeenda naye Burundi. Nilipofika pale Burundi kweli katika kufanya pale biashara nikaa nimemuuza. Baada ya kumuuza yule pale nikaa nimemuuza tu hela nzuri, nikaa nimemuuza kama milioni kama 30. Nikaa nimemuuza pale Burundi.
Ule ndio biashara yako ya kwanza.
Yani ndio biashara yangu ya kwanza, yani ile mtaji ambao niliopewa mimi. Nikaa nimemaliza pale. Baada ya kuuza pale, yani mtu yani hizo hela ni hela ambazo unapewa keshi, na hizo hela ukipewa keshi, yani unaweza ukaziweka hata mfukoni na zikaenea.
Na mtu anakupa keshi kabisa.
Yani hiyo milioni 30 yani unaichukua kwa sababu ile pale pesa yani mnapeana kwanza, yani ni pesa ambazo ni za kichawi na mnapeana katika njia za kichawi, na njia ambayo ya kuchukua kwamba msukule unataka kumtoa hapa kumsafirisha, yani kuna mti ambao unaotumia wewe, yani kuna mti ama kuna dawa ambao unaotumia, kwa sababu kuna njia nyingi ambao watu unaweza, kuna wengine kwamba hizi za taungo unaweza ukatumia hata mti kwa niaba ya kusafiri. Ndio maana unaweza ukakuta labda kama ni usiku mtu mnaweza mkakaa, alafu mkaona labda kitu kama moto unakuta kinapita juu hivi kinaacha mwanga paf, kinapotea. Kuna watu wengine wanasemaga wale ni wachawi wanapita na ungo, wale ni wachawi, kwa sababu hivyo ni vitu ambavyo vinatokea sasa kwa mtu ambaye asiojua anaweza kujua ah, huyu ni mchawi, anatoka huku labda anaenda huku, anatoka huku labda anaenda huku.
Kumbe kuna vitu.
Kumbe kuna vitu ambavyo vinavyoendelea.
Na anayeuza mfano wewe si ni mchawi.
Ndio
Na anayenunua pia naye ni mchawi.
ya anayenunua kwamba inatakiwa kwamba kwa sababu hapo hivyo kuna vitu viwili, kuna mchawi au sio, na kuna mshirikina, kama mtu ambaye anaohusika na masuala ya kishirikina, kwa sababu mchawi anaweza kanunua na mchawi anaweza kauza, na kuna ule mshirikina ambaye dawa zake labda pesa zake amezipata kupitia labda njia labda za kiganga ama njia za kishirikina za kishetani. Unaweza ukaruhusiwa na wewe kuuza ama ukanunua vile vile.
Kwa hiyo ulikuwa upande upi?
Kwa sababu mimi upande wangu ambao niliokuwa nao ni upande ambao ni wa kuuza tu.
Yaani ulikuwa sasa ukikuite nani? Ni mchawi ama ni
Yani mimi nilikuwa kwamba sio mchawi, ila mimi nilikuwa kwamba ninaweza nikasema kwamba ni mshirikina, kwa sababu mshirikina ni ule mtu ambaye anayepata pesa zake yani kupitia yani njia za kiganga.
mganga? Ndio ambao
Njia za kiganga, ule pale ndo anaitwa ni ule pale mshirikina. Ila mchawi ni ule mtu ambaye anayewanga, anayeua, anayefanya mambo mengine mengine na kuwaroga watu, huyo ndo mchawi. Ila sasa mimi ni mtu ambaye nilikuwa mshirikina.
ila mshirikina anaweza kufanya hadi mambo ya kichawi.
Ya, mshirikina unafanya kabisa hadi mambo ya kichawi, vile vitu vyote yani wewe unavifanya ukiwa ni mshirikina, kwa sababu hela zako unazipata yani kupitia njia hiyo hapo. Sasa ile pale njia unaweza ukatumia ungo, unaweza ukatumia fimbo, ama unaweza ukatumia mafuta. Na inapokuwa kwamba upo ndani bana, mimi nataka niende sokoni, bana, mimi nataka niende sokoni, unaweza hata kama ukiwa na misukule hata kama zaidi ya ngapi, unawapanga yani katika fimbo. Yani unaweza ukachukua tu fimbo ama kwenye ungo watu wakawapanga na watu wakaenea pale. Kama ukachukua kile kile kibuyu chako ukakiweka pale, alafu ukatumia ni kukaa kwenye fimbo ama kwenye mwiko.
Na ni watu
Yani ni watu tu kama tu sisi hivi, yani ni watu kama tu sisi hivi.
wanaenea kwenye unga.
Ya, na watu wanaenea kwenye ungo hata kama ukiwa ngapi.
Na kwenye fimbo wanakaa kama kitaki ama wanakaa
Na yani na kwenye fimbo yani wanajipanga yani kama kwenye boda wanavyojipangaga vile kwenye boda pale, ikiwa hata fimbo tu fupi hata kama ya hivi, wote hata kama mkiwa watu 300 wote hapa hivi mnakaa na wote mnaondoka.
kama kidogo. Mambo ya kishirikina, mambo ya uchawi.
Hapo ni mambo ya kishirikina, kwa sababu ushirikina ndio una mambo mengi sana.
Kuna mtu anaweza asiamini.
Kuna mtu kweli ambaye anaweza thamini, ila kuna mtu ambaye anaamini, kwa sababu ushirikina upo. Kama hawajawahi kurogwa ndio unaweza ukasema bana, uchawi haupo. Ila kama ushagae kurogwa na ushagae kukumbana na mambo ya kishirikina, yani ushirikina yani huo upo hadi leo. Yani ushirikina kabisa unaojua wewe uchawi na zile pesa ambazo unazozijua wewe za kichawi, yani zipo na ndio wanatumia watu wengi sana, yani pesa ambazo ni za kichawi, yani wengi wanatumia. Sasa hapo hivyo njia ya kusafirisha pale, unaweza ukachukua mti, fimbo ama hata mwiko, ila sio mti ni mti tu, ama mwiko ni mwiko. Kama ni mwiko hapo umeshaandaa bana, huu hapa ndio utakuwa ni usafiri wangu. Kuna vitu ambavyo unatakiwa uweke uwe special kwa niaba ya kusafiria, sio unachukua tena unaenda kupika unakula, ama kama ni mtu utaenda kukata porini, yani unaandaa bana, unajua bana, huu hapa ni ungo special kwa niaba ya mambo yangu, usije ukapetewa mchele ama ukafanywa kitu chochote, na usitokaje hapa, yani wewe ubaki tu hapa hapa, yani unajua kabisa bana, yani ni wakazi tu basi, yani unakosha andaa hivyo vitu, yani vile pale kwamba kama ni kwenye ungo wote mnakaa pale, mkishakaa pale tunaona kaa kwenye ungo unaongea mambo yako ambayo yanatakiwa uongee, ile ungo inapaa Inaenda, yani ikishaenda, yani ikishafika pale kwenye soko, yani unakuta uwazi, yani ninaweza nikatoa nikafanya kwamba mfano wa kitu kimoja, labda tunaweza tukaandae bana, tuandae labda Kariakoo ndio tufanye kwamba ndo soko letu labda la kuuzia uchawi na la kuuzia misukule, ndio kama Kariakoo.
Ni mwiko wa kazi.
Kwa sababu tukitoka hapo tukifika pale Kariakoo, yale majumba sisi hatuyaoni, yale majumba ambayo unayoyaona wewe sisi hatuoni, yani pale kwetu tunaona tu kwamba ni uwazi, yani ni uwanja meupe kabisa, ila wewe ukija pale unaona majumba yapo, ila sisi tunaona kwamba ni peupe, ni uwanja tu.
Uwanja peupe.
Yani tunafanya mambo yetu pale, tunauza, tunabadili, tunamaliza kila kitu, kila mtu anaondoka anaendelea kufanya mambo yake, na ile hali tunaifunga kama hivyo. Yani inakuwa bana, ikifika bana leo tunaenda sokoni bana kununua, yani ukifika pale unakuta yani hapa hivi ni Kariakoo, ni uwanja, yani hauoni nyumba ama huoni gari ama nini, yani ni uwanja, yani mnajikuta mpo nyie kama nyie, alafu watu hapo pale wanaishi, ila waoneni nyie na hawajui kitu gani ambacho mnachokifanya. Sasa baada hapo nikaa nimechukua, kwa sababu mimi pale nilichukua fimbo nikaa nimemweka pale, na mimi mwenyewe kale kwa kwenye fimbo nikaa nimeamrisha kuna maneno ambayo natakiwa niongee kupitia zile nguvu zangu, fimbo ikawa imepaa, nikaa nimeenda hadi Burundi. Ndio mara kwanza naenda kumuuzia, nikaa nimefika Burundi kwa sababu Burundi ambayo niliyokwenda sijaenda kwamba mbali, nilienda Burundi ambao ni ya Nyanza, maana kuna mtu ambaye alikuwepo kana muhitaji. Nikaa nimefika pale Burundi kwa sababu kuna sehemu fulani panaitwa Nyanza. Nikaa nimefika hadi pale Nyanza, nikaa nimetoa katika lile soko. Ule jamaa kwa mimi nikaa nimeonana kwa sababu ni mtu ambaye alikuwepo anamuhitaji, yani inakuwepo ni zile oda, kwa sababu masuala ya kusema kwamba kupigana simu ama kupigana taarifa, hivyo ni vitu vya kawaida, yani hata zile njia za kichawi, yani mtu unaweza kawa na hisia kwamba bana nitafute yani kitu, yani kwamba inakuwa ni yani hiyo njia ya kichawi sijui hata kwamba ni hadithi aje, ili watu wanielewe kwamba hizo
Uweze kujua sehemu fulani kuna mteja.
Yani kwamba ili mtu fulani kwamba najuaje kwamba mtu fulani ana bidhaa, yani inakuwepo yani kwamba kwa mfano tulivyo, yani pale inakuwepo kwamba ni group ambayo watu tunajuana, yani ukishaingia katika lile, yani kwamba ukishaingia katika ile group, yani ukishaingia mle, yani ni kama mtu amekuunga kwenye group, wakikuunga kwenye group, kila kitu ambacho mtu anachoposti wewe kinakufikia, uposti usipoposti wewe ni lazima tu kikufikie, na utakuwa tu na taarifa bana fulani na kitu fulani, yani kile pale, yani inakuwa ni kama nimeshajiunga ni katika ile pale group, yani hata kama ukiwepo na kitu, yani unaweza ukaongea yani na kila mtu, yani kama tuna chat, yani sio kwamba tunatumiana message tena, ukishaongea ni kupitia njia ya kichawi, yani tuseme, yani mfumo naweza nikasema kwamba mfumo kama wa Imo, kwa wale ambao wameshatumia mtandao wa Imo, mtu yupo Marekani, Uingereza, Tanzania, China, yani Imo pale, yani upo hapo unavyoongea bana, mimi hapa nina kitu fulani kitu fulani, watu wote wanasikia ah, ni hivi ni yani, mnaongea sasa kupitia ni njia ya kichawi na wote yani hapo unakuwa grupu moja.
Kwani na wote mnajua kama grupu moja,
Yani wewe kama utakuwa zako kitandani umelala, kama utakuwa unapika, yani unasikia kinachoongeleka pale, kwa sababu mpo katika njia ya kichawi. Unaweza ukawa labda kama ni mwanamke huko uko unapika na huko unaenda unaongea kupitia njia ya kichawi na mnaelewana kina yani hawaoni hata kitu chochote na wasikii, na ukaongea na ukamaliza kila kitu.
watu ambao wako nao katika maisha ya kawaida
Yani hata kama ukiwa upo unakula, unajua kabisa nifungue zile password niingie katika ulimwengu wetu nisikie. Pale Burundi nikawa nimeuza. Baada ya kuuza ule pale msukule nikawa nimepewa milioni kama 30. Nikawa nimefanyaje? Nikawa nimerudi, nikawa nimeanzisha yani maisha yangu mengine mapya, kwa sababu pale tuna mtandao wetu wa kuwasiliana, wa kuongea. Ukifungua tu password unasikia kinachoongelewa. Yaani hata kama mimi nikiongea labda nimeongea hivi na hivi, labda kama hujafungua password, hata kama ukija kufungua kwa baadaye, ni lazima usikie kile kitu ambacho mimi nilichokiongea. Yaani ni kama WhatsApp, nafungua data naongea na kutumia, nafunga data. We muda wako utakapofungua utaukuta tu ujumbe wangu. Ndio kama ile, yani ukifungua kama zile password unajua au fulani kaongea, yupo sehemu fulani, yupo Tanzania, yupo na hivi na tunaongea pale, yani lugha mataifa yote pale tunaongea. Tukiongea pale ni lazima yani wote tunaelewana, kwa sababu tuna lugha zetu za kichawi ambazo tunazoziongea sisi. Yaani tukiongea pale wote tunaelewana, kama mchawi kutoka Ufaransa, ukitoka Dubai, mimi nikitoka Tanzania, yaani hata kama ukiongeaje, yani kila unachokiongea pale sisi yani tunakuwa tulishaelewana, kwa sababu tuna lugha yetu ya uongeaji, yani ni wa kichama, yani wa kichawi.
hata kama akiongea Kifaransa.
Yani wewe tunakuwa na lugha hii moja ambayo ni ya washirikina, yani washirikina wale watu wakubwa ambao wameishika nchi au wamebeba nchi au wameishika mtaa. Sasa baada ya hapo Nikaa nimefika ule nilivyomaliza pale, nikaa nimechukua milioni yangu ile milioni 30, nikaa nimekuja. Nilivyorudi nikaa nimefikia zangu pale kwangu, kwa sababu hapo ndo mtaji wangu mimi. Sasa kama huu ndo mtaji wangu mimi, sasa kazi ambayo nilikuwa nafanya mimi ni kazi tu kazi moja, na kazi ambayo nilikuwa nafanya ni kazi ambayo ya kula bata, yani maisha ya bata, kwa sababu ninapokuwa naenda kufanya starehe ndio hela zangu mimi zinapatikana huko kwenye starehe. Hela zangu zinapatikana kwenye starehe kwa sababu ninapokuwa naenda kufanya starehe kuna wale madada, kwa sababu mimi nilikuwa na tabia kwamba nikitoka nikaenda labda sehemu labda kula bata, labda kwenye mastarehe, kwenye maklabu, yani mimi nilikuwa nawavizia sana wale madada ambao wana tamaa ya hela, yani ule mdada ambaye ana tamaa, ambaye anayependa sana tamaa, kwa sababu kuna madada wengi ambao wanataka mwanaume mwenye hela. Kiona wanakuwepo na ile tamaa, wakimwona mwanaume mwenye hela kabisa wenyewe ndio anashoboka kwake, anaona anajipendekeza. Kuona kwa mfano nikipata madada kama hao hapo, nikienda klabu na wanunulia pombe, ni tukishakunywa pombe sana starehe nini, kwa shikashika sana, nikimaliza hapo naweza nikachukua hata wawili nawaambia kwamba mimi naondoka nao, na ninapokuwa naondoka nao tena nitakiwa ni mtu yoyote yule ambaye unayemjua wewe, yani asijue kwamba mimi ndio nimeondoka nao, na ni mtu yoyote anayetaka kwamba nikiwa nachukua hata boda, kwamba nachukua boda simpele, yani boda yani anipeleke yani sehemu ambako napoishi mimi, yani boda anaweza akanitoa hapa akanipeleka pale akaniacha. Nikafika pale nikaenda pale nikatembea ni kwa mguu, nikaenda kituo kingine ambako kina boda, akanipeleka tena sehemu nyingine. Nikitoka pale hiyo sehemu nyingine pale ambako aliponifikisha, kama kuna boda sichukui boda pale, natembea tena kwa mguu naenda tena sehemu nyingine, yani sehemu ambayo ni fupi, sio kwamba ni mbali, kila nazunguka vile na boda, yani kupoteza ule ushahidi kwamba ule mtu kaenda wapi. Na ikifika ni ya kuchanganya changanya, mara nitaenda huku nikitoka huku naenda huku nikitoka huku naenda tena narudi kule kule nikitoka, yani nachanganya changanya. Yani hata kama nilimpeleka sehemu fulani, mimi nilimrudisha pale pale. Ah, nilimkuja yani kwamba nawachanganya watu, yani nawapiga ile zigizaga, hawajui nilipokwenda kwamba ni sehemu gani. Kwa mfano nikichukua hivyo nikaenda labda na wanawake kama wapo wawili ndani, mimi kitu ambacho ninachofanya kwanza wote kwanza mimi natembea nao. Yaani kimoja mimi ni mtu ambaye nilikuwa sibagui ama sichagui. Yaani mwanamke tu yoyote tu yule ambaye leo ninahitaji, kwa sababu kuna wale wanawake wengine ambao nilikuwa nawatumia kama sehemu ya kazi yangu mimi, upatikanaji yani wa pesa kama upande wangu mimi, na kuna wanawake wengine ambao nilikuwa natumia nao ni kama tu starehe, nile bata, sio kikazi. Kwa wale ambao sio wa kikazi, kwa hiyo mimi nilikuwa nachukua ni kwamba ambao sio wa kikazi ndio ambao mimi na point. Najua kabisa bana, huyu hapa mimi natoka naye, naweza nikaenda naye nyumbani nikamaliza akaondoka. Ni ila kama ule ambao mimi nimempoint kabisa, najua kabisa bana, huyu hapa hivi ni wa kikazi. Mimi nilikuwa sichagui yoyote tu yule ambaye atakayekuja tu mbele yangu akijipendekeza ndio huyo. Sasa nilivyokwenda pale nikaa nimewachukua kama wanawake wawili, nikaa nimeenda nao ndani. Nilivyoenda nao ndani nikafanya nao kwanza tendo tena sana tena, mimi nafanya mbele na nyuma, yani nafanya ni ninavyojisikia, yani hata kama ndo kwamba ilikuwepo ni mara yako ya kwanza. Kwa mimi nikishapanga kabisa bana, wewe ni special kwa niaba ya biashara, yani biashara kwangu, yani mimi nafanya nini ninavyotaka mimi, yani mimi ndio ninavyokufanyia wewe, kwa sababu nishafunga mlango, afu tena mimi na uwezo wao huna chochote kile, yani kwamba katika uwezo wangu kuna vitu vingine ambavyo mimi naweza nikavitumia kutokana na ushirikina wangu, nikatumia dawa ambayo nafanyaje ni ya kucontrol wewe, kila ninachokufanyia, yani wewe unaona kwamba yani ni sahihi kwako, yani wewe unakipitisha, yani hata kama ilikuwa ndo mara yako ya kwanza kuingiliwa ni kinyume na maumbile, yani ndo mara kwanza mimi ndo kama mwanzilishi, yani mimi naingia na nafanya ya kwangu na ninamaliza, na watu wawili nikafanya nao mbele na nyuma, nikaa nimemaliza. Katika kumaliza sasa hapa hivi, kwa sababu kuna pete ambayo ninayo, yani hiyo pete ni pete ambayo ilikuwepo yani ina miujiza, kwa sababu ile pale ni pete ambayo mimi nilikuwepo naiamrisha, na ni pete ambayo yani ilikuwa na nguvu nyingi sana. Kwa hiyo nikishaichukua nikishaenda tu kumguzisha tu mwanamke hata kwenye mbavu, labda kwenye mkono, yani kwenye paja, kuna maneno tu nikiongea hapo hapo anakata moto, yani hapo hapo anakufa kabisa. Yani ndio uwezo ambao nilikuwa natumia, yani ni uwezo ambao ni mkubwa sana wa kishirikina, tena uwezo mkubwa ambao yani hata kama kwamba ukimpa mtu kabisa bana, chukua huu uwezo unatumia, yani kama ni mtu ambaye ana roho mbaya, yani mimi nahisi kwamba anaweza akawa na roho mbaya akapitiliza, na kama ni mtu ambaye anapenda wanawake, mimi nahisi kwamba anaweza akatembea tena mkoa mzima, yani mkoa mzima ukatembea nao. Sasa baada ya hapo ya kumaliza hivyo, nikaa nimewekea ile pete sehemu, nikaa nimenuia mmoja kama amekufa, kuna mwingine alivyokufa huyo hapa ajui.
Na huyu naye tena katika yeye mambo anajua tu kwamba mwenzake kalala, naye nikaa nimemwekea pete, nikaa nimeongea maneno yangu na naye akamfanyaje, akamekata moto. Sasa baada hapo, yani nilikuwa fanya nikimaliza kama hivyo, mimi yani sihitaji mambo mengi eti kwamba sijui nimnyanyue nini na nini, ah. Yani nikimaliza tu hivyo, yani nishamaliza kazi yangu, mimi natoka. Nikitoka ni wale watu wenyewe kama wenyewe, yani ile inaitwa yani automatic, yani wenyewe kama wenyewe wanatoka pale, yani kichawi, yani wanabebwa yani kichawi moja kwa moja hadi wanaenda kuweka kwenye kile pale kibuyu, yani wanaenda, yani nikishaua kama vile yani nawabadili, yani wanakuwa ni misukule, yani wanaenda direct moja kwa moja hadi kwenye kile kibuyu, kwa sababu nikishawapiga vile nikiwaua, yani ni kama nawazimia tu mazingira kwa
Moja kwa moja inaingia kwenye. Sasa huku mtaani kawaida wanaonekana walikuwa wamekufa au wamepotea tu kabisa.
yani kwa huko mtaani, yani hapo wanakuwa tena yani hawapatikani, yani kwa huko mtaani, yani kama mtu kapotea ama kasafiri, yani ndio wanawake ambao nilikuwa nawavizia wanawake changudoa kama hao wa hivyo, yani ndio mimi nilikuwa naua kupitia mazingira kama wakifika tu nyumbani, mimi nakuwa na kuweka kwenye kibuyu.
Yaani kama mtu amepotea katika mazingira
Labda nikikumbana na mwanamke ambaye yupo mtaani, labda kama ule ndio wa mtaani nimemkubali, labda namhitaji ule pale, ndio kuna mbinu ambazo naweza nikazitumia, kwa sababu ilikuwa kwamba kwangu mimi ilikuwa kwamba ni haramu nimuite mwanamke afa akatae kuja, yani kitu ambacho kwangu mimi hakijaga kutokea. Yani nikimuita mwanamke ndo anakuja, yani akija kuna kitu ambacho naweza nikampa, yani kwa sababu nina pete, yani nikimpa, nikiongea tu maneno yangu, nikimgusisha tu, nikimsalimia kama na pete, yani ule pale, yani wiki 2 ni nyingi, ni lazima afe. Na akifa pale akaenda kuzika, wanazuka, yani tu akishakufa yeye pale anatoka, yule ambaye anayebaki pale anakuwa si yeye, anatoka yani mmoja kwa mmoja, yani amesha setua, anatoka po moja kwa moja anaenda kwenye kile kibuyu kile, hata kama mlango nikifunga, yani ni moja kwa moja anaenda kuingia kwenye kile kibuyu, huku watu wakizika wakifanya mambo yao, sio huyo ambaye wanayemjua yeye kwamba ndo kafa. Baada hapo kumaliza pale, mimi nikaa nimewaweka pale nilivyowaweka mle ndani, wakawa wamefika mle ndani, wakawa wamemaliza, nikaa nimemaliza mambo yangu pale, nikaa nimeamka zangu, nikaa nimeoga, nikaa nimeenda zangu kunywa chai kama kawaida. Yani hapo sina hela yani na milioni 30, yani hapo milioni 30 yani inabidi kwamba ili sasa mimi nianze maendeleo yangu mimi yani maendeleo yangu mimi binafsi, kwa sababu kule kuna mkataba na ule mkataba ambao nilioingia nao kule kuzimu, hadi ule mkataba utakapoisha, ukishaisha, yani ndo kama saa naanza sasa kujitegemea mimi kama mimi, ndo sasa nitakuwa na haki yani ya kufanya mambo yangu ambayo nataka mimi, kama nijenge, ninunue sijui nyumba, nifanye nini, yani naanzisha sasa maisha yangu hadi ule mkataba kule utakapoisha. Sasa baada ya hapo kweli nilivyowaua kama vile, nikaa nimeweka pale, nikaa nimeingia zangu mtaani, kinazurura kama kawaida, mimi navaa tu vizuri, napendeza, cheni zangu nini, yani napendeza, yani jamaa wangu sasa, yani kwa faini akiniona hadi anabaki anashangaa, afu naambia mwanangu mimi nimerudi, ila kuna mazingira tu, kuna mwanamama ambaye nimempata kidogo ana hela hela, ndo anafanyaje, ananiwezesha, ila japokuwa ananiwezesha na mimi mwenyewe nikimix, yani siri yangu nikimix na zile za kwangu mambo yanakuwa kitu vizuri. Yani ushauri wake ambao ananiambia mwanangu, sasa hapo ndio inabidi ukaze, na kabla hata mjagombana na wewe mwanamama, wewe jitahidi kufungulia hata biashara ama ufungue biashara, uwe na biashara yako. Unajua hata kama labda mkigombana ama siku ambao anakwambia ana hela, unajua unaenda kwa biashara yako na maisha mengine afanyaje, anaenda. Kiana ananipa ushauri, yani mtu ambaye anayempa ushauri, yani ni mtu ambaye kwanza sio binadamu. Yani hicho ndio kitu ambacho yeye alikuwa anashinda ni kuelewa, kwa sababu mimi sio binadamu kama anavyofikiria yeye.
zaidi ya
Yani ni zaidi, yani useme kwamba, yani useme ni zaidi hata ya shetani. Yani kwanza shetani kwangu inabidi tu kwanza mwenyewe asubiri, yani nikitoka mimi ndo shetani na yani yeye ajui kwamba mtu ambaye anayeongea naye yani sio binadamu kama anavyofikiria yeye. Kweli tunaendelea pale na story, tunasalimiana pale, ananipa ushauri, ananijenga, na mimi namwambia bana, haina shida, nimefurahi sana kwa kunishauri, ushauri wako ni mzuri sana. Kweli jamaa yeye vilio vilio, maana nampa hela, mimi naondoka naendelea kufanya mambo yangu. Baada hapo tena kwamba ikifika tu, kwa sababu mimi ni mtu ambao ni mtu wa starehe, yani mtu wa bata, yani kila siku unayojua wewe, yani mimi ni lazima nilale na mwanamke, yani kila siku, yani unayojua wewe, kwa sababu mimi ndio hela zangu mimi napata yani kupitia mfumo huu, yani kila siku unayojua wewe, yani mimi ni lazima nilale na mwanamke na ni lazima nifanye starehe, na sio kwamba nalala na mwanamke mmoja, nalala na wanawake wanne, watatu ama wawili, wanne tena wote naweza nikachukua nikalala nao kwenye chumba kimoja.
Hizo nguvu ulikuwa unazipataje?
Hizo ni nguvu ambazo nilikuwa nazipata, na tena kwa sababu hizo nguvu kwanza nilikuwa nazipata, hata hizo nguvu ninazo, kwa sababu kule ambako nilipotokea hizo nguvu bado ninazo, Na nguvu ambazo nilikuwa nazitumia, nguvu ambazo ni za kichawi pia na dawa ambazo nilizokuwepo nazo, kwa sababu ni nguvu ambazo sio za kawaida kama unavyofikiria wewe kwamba za kuzaliwa tu, hamna. Yaani ni nguvu ambazo nimechanganya na nguvu ambazo ni za kishirikina, za kiganga, ndio ambazo nilizokuwepo nachanganya mimi. Yaani kwa sababu mambo ya bata, mara naenda huko, yani nafanya mambo yangu, nikaenda tena siku nyingine wanafuata, nikaa nimeenda tena klabu, nikaa nimeenda zangu kula maisha tu na enjoy nini, safi ba mziki tu mzuri. Kweli nikaa nimefanyaje? Nikaa nimekumbana na mwanadada tena mwingine pale katika kupiga piga pale story, akawa ananiambia bwana, mimi nipo na rafiki yangu nini, nikamwambia hivyo rafiki yako ni vitu vya kawaida, nyie njooni tunywe, yani tu enjoy tu tufurahie. Kweli akawa amekuja pale na ule pale rafiki yake, walivyosogea pale na rafiki yake yule, tulikuwa tumekunywa pale pombe, yani kwa fani nikifika kwanza nina hela, yani nikifika mezani, yani nikijaza pombe, yani najaza pombe, yani tunakunywa pombe.